Kengele imelia. Inaashiria kuanza kwa mwaka wa masomo ya muhula wa kwanza mwaka wa masomo 2019-2020 hapa Chuo Kikuu cha Iringa.
Kwa majina tena nasema, kwa majina naitwa Philbert Mbaga. Ningependa kufahamu kitu kimoja hapo mheshimiwa.
Wanafunzi hawa wameanza mafunzo elekezi kwa kuwaweka tayari kuanza masomo yao. Jicho la UoI TV limezungumza na baadhi ya wanafunzi ili kujua matarajio yao.
Ese, kiukweli nijisikia vizuri kwa sababu ni moja ya chuo ambacho nilikuwa nimekiomba kwenye maombi yangu. Kwa hiyo nilijisikia vizuri kuchaguliwa kwenye chuo hiki kwa sababu ni chuo kikubwa na nilikuwa na imani nitatimiza ndoto zangu za kielimu. Nimekutana na watu mbalimbali ambao of course tutasapotiana kwenye mambo yetu ya kielimu. Nadhani tutafika mbali.
Yaani kwa mara ya kwanza niliposikia kwamba nimechaguliwa Chuo Kikuu cha Iringa nilijisikia furaha sana, kwa sababu kwanza ni mji ambao nilikuwa nasikia ni mji mzuri na chuo chenyewe kwa mazingira yake nilikuwa nasikia mazuri. Kwa hiyo najisikia furaha na amani kuwa katika chuo hiki.
Victory Nathanaeli Mdegela, huyu ni mwenyeji wa wageni wanaoingia. Amekuwa hapa usiku na mchana akiwapokea wageni. Amezungumzia ujio wao.
Katika orientation hii ma mentors tunawasaidia kuwapokea wanafunzi na tunawasaidia kuwapokea kwa sababu wanatoka sehemu tofauti tofauti. Wengine hawajawahi fika kabisa Iringa, wengine wanatoka Mwanza, wengine wanatoka Arusha, Dar es Salaam, Mbeya, karibu mikoa yote ya Tanzania na hawajawahi fika Iringa. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kujua chuo kikuu cha Iringa kiko wapi. Na kimsingi ma mentors wote tunashirikiana katika kusaidia kwamba wanaweza kufika bila kupata tatizo lolote lile. Kwa sababu of course mtu yeyote ambaye ni mgeni anapofika sehemu ambapo hajawahi kufika anapata changamoto mbalimbali. Kwa mfano anaweza akatapeliwa, anaweza akaambiwa ni sehemu mbali anayoenda kumbe sio mbali. Kwa hiyo kwa safari hii tumeweza kutoa utaratibu mzuri. Ofisi ya admission imeweza kutoa namba ambazo tunatumia kuwasiliana na wanafunzi wengi wanapiga kuja kwetu, na wakipiga kwetu tunawapokea, tunawaelekeza. Kwa mfano kama anatoka Mwanza tunamwelekeza ni sehemu gani aweze kushukia, lakini pia na changamoto zingine ambazo wanakumbana nazo ili kuweza kusafiri kufika hapa Iringa. Kazi nyingine ambayo tunaifanya sisi ma mentors ni kuwaelekeza namna ya usaili. Ukiangalia hapa mezani tuna mafaili ambayo kila mmoja anasaini kwamba amefika Chuo Kikuu cha Iringa kwa ile programu ambayo tumemuitia kuja kusoma. Lakini pia tunawasaidia sasa hivi mfumo umebadilika kidogo, kuna kitu kinaitwa token ambapo yeye akishafika anapewa hiyo token, ana confirm kwamba amefika Chuo Kikuu cha Iringa.
Muhasibu wa bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu Chuo Kikuu cha Iringa, Bwana Solomon Maganga afafanua kuhusu mikopo.
Na familia yako milioni 1 Batch zimetoka mbili mpaka sasa hivi, si ndio? Naomba niwakumbushe kwamba mpaka sasa hivi tuna hela ya batch 1. Mkisikia watu pale wanakuja kusaini, kwa sasa ni watu wa batch 1. Tumeelewana? Batch 2 hela zenu zinakuja, I'm sure maybe this week, leo Jumanne mpaka Ijumaa zinaweza zikawa zimefika. Lakini kwa sasa zipo za batch 1.
Nje ya jengo la Multipurpose lililopo Chuo Kikuu cha Iringa. Ni jengo ambalo linatoa mafunzo kwa wanafunzi wanaokuja kujiunga katika elimu ya juu katika Chuo Kikuu cha Iringa. Na hawa ni wanafunzi ambao wametoka kupata mafunzo elekezi katika Chuo Kikuu cha Iringa. Usikose kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata habari. Ulikuwa nami Rachel Steven.